Watu wengi wanaendelea kuingia hapa, lakini hapa niko na mtu wa Mungu yuko mahali hapa. Mambo?
Poa poa poa.
Shalom, shalom.
Shalom.
Nimefurahi kukuona.
Hata mimi nimefurahi.
Naona saizi ndo mnaingia na naona mambo si mabaya. Mimi niwapongeze kwa kuweza kuwapongeza kwa kuweza kwa sapoti manguli hawa wa muziki wa Injili Rose Muhando pamoja na Christina Shusho. Unalizungumziaje tamasha hili?
Hili tamasha kusema ukweli ni kitu ambacho kimekuja kwa wakati sahihi, kwa sababu mimi binafsi napenda vitu vipya.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo najua unapokuja na idea mpya, ina maana na ubunifu mpya na upako mpya. Kwa hiyo tunategemea vitu vikubwa vitakavyokwenda kufanyika siku ya leo kwenye hili tamasha.
Ndio, ndio. Ndio.
Ndio maana tumekuja ili tupate kuhudhuria pamoja.
Ndio, ndio. Na unawazungumziaje Wasafi Media kusapoti tamasha hili kubwa?
Ni jambo kubwa sana kwa sababu mtu anaweza akapeleka picha yake anayoitaka yeye, lakini sisi tunaangalia media imesapoti huduma.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Full stop.
Ndio, ndio.
Na hicho ndicho kitu ambacho tunakihitaji, kwa sababu gospel imekuwa nyuma sana, kwa sababu ni kama wamejifungia kwenye sehemu moja, kwa hiyo hawashirikiani na watu wengine.
Ndio. Ni kweli. Yeah, yeah.
Lakini napoleta kitu kama hichi, ina maana unawaruhusu watu wote waingie.
Wengi. Na watu wameona ajabu sana Wasafi Diamond kusapoti tamasha la gospel. Yaani watu wengi naona kama vile hawajaelewa. Hii unasemaje?
Kwani Diamond ni mtu wa shetani? Yeye mwenyewe kaumbwa na Mungu.
Hapo sasa. Ndio.
Na ukizingatia pia sisi ambao tumeokoka ndo tunapaswa tuwaendee hawa ili injili iwafikie.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kama tunajifungia kuhubiriana sisi kwa sisi, hakuna kinachoweza kubadilika.
Ni kweli.
Lakini unapowaendea wao, ina maana unaenda kuwafikishia habari mpya ambayo labda hawajaisikia.
Ni kweli.
Oh, kumbe kuna kitu kama hichi. Unamshawishi naye anavutika na kuja.
Yawezekana siku moja Diamond na yeye akaanza kuimba gospel, au sio?
Mungu hajawahi kushindwa.
Amen, amen, amen.
Amen.
Mtazamaji wa tmedia, yani nimefurahi sana kama ambavyo kuna watu wengine wanajiuliza, hey, Wasafi kuandaa tamasha kubwa la muziki wa Injili, kama ambavyo anasema hapa mtumishi wa Mungu, Mungu ashindwi na jambo lolote. Kuna kitu Mungu anaweza akafanya kwa watu hawa. Basi mimi nikutakie tamasha njema.
Asante sana.
Aya, asante.